Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidi sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Tunaendelea na darasa yetu ya tarehe. Jana kwa haraka haraka tuligusa kipande kinachosema awaliyatu Umar, mambo ya mwanzo mwanzo aliyoyafanya Sayyidina Umar. Tukao tumeona mengi katika vitu ambavyo alivyoanzisha, ikiwepo benki, ikiwepo sanduku la posta, ikiwepo daftari la kujua idadi ya watu katika eneo lile. Alianzisha vitu vingi sana, ikiwepo baitu mali. Katika vitu Sayyidina Umar alivyoanzisha ni hivyo. Leo tuna darsa ya huzuni kidogo, kwa sababu darsa hii ya leo inasema maqtalu Umar, kuuliwa kwa Sayyidina Umar aliyefanya mambo makubwa kiasi hichi. Huyu mtu hakufa kitandani ama vitani, amepigana vita vingi sana, lakini huko vitani hakuuliwa, umeona, wala hakufia vitani, bali alikuja akauliwa eneo ambalo utaliona itakuwa ni huzuni kubwa, huzuni kubwa sana. Anasema bainama kana Umaru yusalli salata subhi, kati au wakati alipokuwa Sayyidina Umar akiswali swala ya subhi, yani alfajiri, idh dakhala alaihi Abu Lu'lu'a, ghafla aliingia Abu Lu'lu'a almajusiyu alfarisiyu, ambaye huyu ni majusi ambaye ananasibika na Fursi, mtu wa Irani. Irani kumbuka ilisambaratishwa sana na Sayyidina Umar. Tuliona wakati tunasoma historia ya kule, Abu Ubaida alikwenda kuichukua Irani na akafanya katika kasri la Irani moja katika majengo yake ukawa ni msikiti, moja katika majengo ya Iwanu Kisra ikageuzwa kuwa ni msikiti. Umeelewa uzuri hapo? Sasa yalitokea ya kutokea, kama kulikuwa na magomvi kama na nini, hapa haijaorodheshwa, isipokuwa panaelezwa kile ambacho kilichokuwa kina umuhimu zaidi. Kwa hiyo Sayyidina Umar alipoingia katika salatu subuhi alikuwa akiswalisha ndani ya msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, sio kwamba anaswalishia huko kwingine, ndani ya haram ya Madina. Wakati anaswali subuhi, Abu Lu'lu'a huyu akaingia, fata'anahu bil khinjari sittu ta'anat. Huyu bwana aliingia na mkuki, lakini kwenye sakafu ya juu. Hichi kibla hichi kilikuwa hakipo, hichi kibla hichi enzi ya Mtume, enzi ya Abubakari, enzi ya Omari, umeelewa? Hichi hakikuwepo hichi. Tutaeleza hichi kilikujaje. Umeeleweka uzuri? Tutaeleza hichi kilikujaje. Rufu ya juu kama kawaida. Nakumbuka nyumba za miaka hiyo, sawa, sio nyumba kama hii sakafu ilivyo, utatoboa na nini kule juu, umeelewa? Kwa hiyo yule aliingilia kwa juu kwenye dari, kapenyeza penyeza, kaenda akamkuta alijificha kule juu, swala imeanza, akatumbukia ndani, katoboa hapa opposite na imamu. Ghafla watu huku wanaoswali wanaona mtu anadumbukia eneo la mbele aliyotokea juu. Alipofika hakuuliza, alipeleka, umeelewa, akamchoma, akachoma. Anasema alichomwa hiyo khinjar sita.
Sita vyuma viliingia kwenye mwili, umeelewa? Akapiga ihdahunna tahta surra, moja katika hiyo mikuki alikuwa akichoma, akaja akachoma hapa kwenye chini ya kitovu hapa, anaenda kuvuruga maini yote, anachoma alafu anavuruga, sio ama anachoma tu anatoa, anachoma anavuruga. Imeeleka uzuri hapo. Yuko kwenye swala, yupo kwenye swala, anaswalisha salatu subuhi. Thumma nahara nafsahu, baada ya jambo hilo Sayyidina Umar akapoteza maisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada an ta'ana 13 rajula, baada ya kuwa amewashambulia na wengine, yani alipoona Umar amedondoka huku, kwa sababu wale hawana visu hawana nini, huyu ana visu, ana hayo madama nani mahinjari anayotumia, akawachoma na wengine 13. Maana kila aliyokwenda, inaonekana jamaa alikuwa ni komando kweli kweli, kila alivyoingia anakula kisu, kila aliyokuja anakula kisu. 13. Mata minhum 7, walikufa katika wale 13 7. Wengine yale majeraha walikwenda wakatibiwa wakapona. Saidina Umar, ama Umar yeye fa innahu saha, alipiga ukelele moja tu, alipiga ukelele moja kwa kusema katalani alkalbu, ameniua mbwa huyu, aliyeniua mbwa alimeniua huyu. Alipiga kelele moja tu. Thumma sakata, kisha akadondoka. Ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanakuja kumtoa baada ya yule jamaa kukimbia, ampeleka kwa daktari, akasema huyu akashakufa, huyu kasha kufa. Saidina Umar akapoteza maisha akiwa ndani ya swala. Leo aliyeuliwa dhulma, kuna baadhi ya Waislamu wanaojiita Waislamu wanasema hakuwa mwadilifu, hakuwa vile, huyu ataingia motoni. Aliyeuliwa dhulma anakwenda wapi? Haraka haraka tu, aliyeuliwa dhulma ni peponi. Leo hii, acha yeye, leo hii ikitokea mtu kauliwa, kakatishwa maisha yake leo, si ndio? Huyu mtu atakwenda wapi? Peponi. Amekatishwa umri wake kabla hauja, huyu ni peponi. Wewe ndio unachukua madhambi yake, wewe uliomuua ndio unachukua dhambi zake zote, yeye anakwenda peponi. Sasa Saidina Umar ameuliwa, alafu anatokea mtu ana kinywa anasema huyu finari. Tena kabisa inazungumzwa mpaka kwenye baadhi ya shahada zao, mtu akitaka kusilimu lazima amtaje Umar, si Zainab, si nani finari. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Saidina Umar ndio alioweka nidhamu ya Uislamu, ndio alioweka utawala ukawa angalia majambo alioanzisha. Tumeelewana maswala mabwana. Fasalla binnasi Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman akaendeleza swala ile ilikuwa inaswaliwa na Saidina Umar, yeye akaiendeleza ile swala ile ambayo anaitwa Abdurrahmani ibn Auf. Sio ukaulizwa swala hata la kizushi hivi, alioswalisha swala ile baada ya Umar kufa nani? Kuna zawadi ukaikosa. Umeelewa? Anaitwa Abdurrahman ibn Aufi, ndio alioswalisha swala ile kwa kuimalizia pale ilipofikia. Thumma du'iya at-tabibu li Umar radhiyallahu anhu, kisha akaitwa tabibu kuja kumkagua baada ya kumalizika swala, anakuja kumkagua Saidina Umar. Falamma lam yajid Umar lilqada'i hilatan, hakukuta kwa ajili ya umri wa kumalizikia, yani wakati anamalizikia hakukutwa labda kuna sehemu kuna joto joto hivi kama tuna mtu akiwa anakufa watu unamwangalia na homa, Wapi au ashaka, ukifa unakuwa baridi. Sasa bado wa moto moto, akakuta hamna kitu. Qala, akasema alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye lam yaj'al, hakujalia maniyati biyadi rajulin yad'i alislam. Ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf anasema maneno hayo, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hakujalia mani yangu kuwepo katika mikono na mtu ambaye anadai yeye ni Muislamu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani yeye anamshukuru Mungu mani yake hayakupita katika masuala ya kikafiri. Mtu anadai kama huyu amedai ni Muislamu almajusi, lakini amekuja kumuua Muislamu mwenzake. Ndio anamshukuru Mungu kwamba Allah anamshukuru hakunijalia hivyo. Tumeelewana mabwana? Kwa hiyo Sayyidina Umar radhiallahu anhu akauliwa ndani ya swala, akapoteza maisha ndani ya swala akiwaswalisha Waislamu baada ya kuwa yeye ndio khalifa wa pili baada ya Sayyidina Abu Bakari. Sasa utawala ulipokwenda, akaja mbele huko tutaona nani ametawalishwa, lakini amekuja akaja mwingine baadaye. Alishika madaraka Muawiya ibn Sufyan. Muawiya ndiyo alianzisha hii, imeeleka uzuri. Muawiya alipokuwa yeye ni kiongozi kule Yaman, sawa, akaona SG akatokea aliyomtokea Saidina Omar. Kumbe tuna swali humu ndani, kuna watu humu tuna chuki nao, tuna chuki na kiongozi, tuna chuki na nani, ndio maana inatakiwa anayeswali nyuma hapa wawe ni watu makini, sawa. Juzi kati tunaswali tarawih ile, ilikuwa tarawih moja hapa, jamaa akapandisha mashaitani yake kutoka na Qur'ani huku, Qur'ani inasomwa, anakwenda kumvamia, anakuja kumvamia imamu kwa sababu shaitani hataki. Hapa hapa msikitini imetokea ndani ya tarawih hii ya mwaka huu, si ni kwenye kati ya 9 9 10 kule, sio hapa hapa ilikuwa kwenye 15 16 huko. Hapa hapa katokea kule nyuma kule, kavuka kaja hapa anataka kumvamia alikuwa Imam Jafar anaswalisha, alihamanika kweli kweli, ndo anakufa nini hapa? Sio mlevi, akadondoka, watu wakamkamata wakaenda kumtupa nje huko. Lakini Saidina Muawiya akaona hii ni shida, lazima tutafute himaya na ulinzi kwa imamu. Ikitokea mtu anayetoka juu huko, kwa sababu hatumuoni, si ndio, asiweze kuingia hapa, sawa. Hapa kwenye rufu sisi wote tumeinamia hivi, mtu akitoka huku juu hatumsikii, mpaka tunakuja kushtuka amefanyaje, amedondoka chini. Ndio ikaanzishwa ihtajara Muawiya, akajijengea chumba Sayyidina Muawiya. Ihtajara Muawiya, hichi kibla hichi aliyekiweka huku mbele hivi ni Sayyidina ni Muawiya. Tumeelewana mabwana? Kuna watu wanasema hiki hakikuwepo kwa Mtume, ndio hakikuwepo Mtume. Sayyidina Abubakari hakikuwepo, Omar hakikuwepo, kimekuja kwa sababu ya tukio alilotokea kwa Sayyidina Omar, ili imamu akipata huku mbele hawa hapa waweze kumzuia. Huyu ni kiongozi, ni rais, ndio jemedari wetu wa jeshi. Umeelewa uzuri hapo? Anaendesha jeshi alafu hana ulinzi. Kwa hiyo ndio akasogeza kwa mbele. Hiki kikawa sheria ya Kiislamu inasema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Sadaqa al-Mustafa. Mtume anasema atakayeanzisha katika Uislamu mwenendo mzuri ana malipo huyo aliyoanzisha na ana malipo yule atakayefanya jambo hilo.
Jambo hili la kuanzisha kibla ni zuri, sio zuri? Zuri. Atapata malipo Sayyidina Muawiya, atapata? Anapata. Imeeleweka uzuri hapo? Mtume anasema maneno hayo, maana yake mtu aliyojiongeza akafanya jambo zuri, ndio maana yake aliyejiongeza akatengeneza kitu kizuri kikafanywa kazi, tayari anapata mathawabu yake huko alipo. Huyu ndio aliyotusaidia kutujengea kibla, kutujengea kibula. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Leo tumeona tuseme hayo ya Sayyidina Umar kwa sababu Sayyidina Umar huyu amefanya makubwa. Darsa inaendelea, lakini hayo yanayokuja huku mbele ni yeye mwenyewe bado Sayyidina Umar hatujammaliza, umeona? Alafu tutakwenda kuhama tuende kwenye ukhalifa mwingine kama Ramadhani bado ipo. Kama hakuna basi tutasimama, tutakuja kuendelea huko mbele kama umri upo. Naam. Kuna mtu mwenye swali katika haya? Tuende kwenye maswali. Maswali yetu huwa yanakuwa ni pande zote mbili, ndani ya darsa na nje ya darsa. Naam. Amna mwenye swali? Naam. Wa alaykum salaam habibi.
Nishawahi kuona misikiti mingine haina hiyo kibla tena. Hawa wanampinga huyu imamu au inakuwaje?
Hao wanasema ni bid'a kuweka hichi kibla. Kwa hiyo wao wanafanya mfuto tu.
Swala lingine ni kwamba kwa nini inaitwa kibla tena?
Hiyo ni hilo swala lingine. Kuna msikiti unaitwa Masjid Qiblatain. Ushawahi kusikia? Sio hichi. Hichi kitu Qiblatain. Huku Kilwa huku kuna msikiti unaitwa Masjid Qiblatain. Si ndio? Walioishi huko Kilwa huko. Lakini Masjid Qiblatain iko pale Madina. Qiblatain msikiti uko wapi? Madina. Huu msikiti umeitwa Qiblatain. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Madina huko Haram, Masjid Nabi, akaenda paka pale. Lengo kwenda kulikuwa na shughuli zinafanyika, akaenda kuswalia kule. Wakati akiwa ndani ya swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, fawalli wajhaka shatra almasjidil haram. Aya hiyo sio? Huko nyuma Mtume alikuwa anapata tabu, anaelekea Baitul Muqaddas Palestina. Baada ya swala kufaradhishwa, kibla cha kwanza ni Palestina, sawa. Lakini akawa roho yake bado haitulii, kule kuna Mayahudi, kwa nini naelekea kule? Mwenyezi Mungu hawezi kunibadilishia eneo lingine. Umeelewa hapo? Ndo akiwa yuko kwenye swala hapo Kiblateni hapo anaswalisha, akaja Jibril akaambia, basi Mwenyezi Mungu amekukubalia dua yako ya ulikuwa unaiomba kisiri lakini uisemi, geuka sasa uelekea haram. Akaambia sasa hapa haramu yuko kwenye swala, haramu hapa iko wapi? Palestina iko wapi? Ni kaskazini magharibi ndio Palestina ilipo, si ndio? Kaskazini magharibi, sio kaskazini wala sio magharibi, ni hapa. Kwa hiyo hata ukiwa Madina ni hivyo hivyo. Kwa hiyo alipokuwa pale anaswali, ikabidi Jibril alipomwambia geuka sasa uelekee haram, alilazimika ageuke mule mule kwenye swala, sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu imekuja. Hakusubiria swali tena ile swala mpaka imalizike aelekee kule, kisha ndo zinazokuja huko mbele aelekee huko. Aligeuka pale pale kwenye swala. Alichofanya, safa zimekaa hivi, si ndio? Tunatakiwa tuelekee huku. Mfano, imamu sasa anatoka huku alipo, anapasua zile swafu, anakwenda kule. Akishafika kule, kwa utaratibu ule wa kifiki wa kutembea kwenye swala, unatembea hatua mbili, umeona, mpaka kupita. Akapita mpaka kule, watu wote wanaangalia. Alipofika kule, Kwa sababu alikuwa ni eneo la kurukuu, akasema Allahu Akbar. Akisema Allahu Akbar, nyinyi mtasema, mtaelekea huku, mtageuka. Ndicho kilichofanyika. Umenielewa uzuri hapo? Hawezi kusema Allahu Akbar na nyinyi mkielekea huku, yeye akielekea kule. Sasa mnamfuata nani? Umenielewa? Basi akageukia kule, swala ikaendelea mpaka ikamalizika. Ule msikiti sasa ukawa na vibla hivi kwamba kibla cha huku na kibla cha kule. Kwa hiyo ikawa inaitwa Masjidi Qiblatain. Kwa hiyo hii Masjidi Qiblatain, hata pale Idrisa msikiti hapa Kariakoo kuna msikiti unaitwa Qiblatain. Jina hili asili ni msikiti huu. Sawa, ukienda Madina na ukiwa ndani ya Madina kwenye hoteli wanasema ukatoka na udhu kwenda Masjidi Qiblatain ukaenda ukaswali rakaa mbili, ni sawasawa na mtu amefanya umra. Thawabu zake, thawabu za umra ni nyingi. Watu wanalipa mahela kutoka huku kipindi cha Ramadhani, wanaenda kufanya umra tu ya wiki moja, wiki mbili, si ndio? Sasa ukitoka na udhu pale ulipo hotelini kule Madina na ukaenda mpaka Masjidi Qiblatain ukaswali rakaa mbili tu na kuondoka, unapata thawabu za mtu aliyoenda umra. Imeeleka uzuri. Alhamdulillah, sisi tulivyoenda kule tulifanya hilo jambo. Viongozi walikuwa wanaongoza utaratibu huo kwenye ziara, wakatukumbusha wakasema kila mtu tunaelekea sehemu fulani, hapa hapa hotelini chukueni udhu, tukifika kule ni kuswali tu, sio ukifika kule tena utawadhi. Kufika kule ni kuswali rakaa mbili za sunna tahiyatul masjidi. Baada ya hapo tunatoka na kuonyeshwa historia ile. Kibla unaonyeshwa hichi hapa, umeweka kama alama hivi, hiki kilikuwa kinaelekea Baitul nani Maqdis, baada ya kile kingine kiko kule, na swali mnaelekea hivi hivi hivi, mnaelekea yani hivi. Huku ndo kibla umekiacha kile cha zamani. Imeeleweka uzuri hapo inshallah. Kwa hiyo kibla teni bana, asili yake ndio hiyo. Naam. So, sogea kidogo kama sitosikia sana.
Nilikuwa na maswali mawili ila yapo nje ya mada. Swali la kwanza kwamba tunafahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wanawake 9 kwa mafundisho ya dini, lakini katika mafundisho ya dini Muislamu au mwanaume yote anaruhusiwa kuoa wanawake kuliko wanne kama akiwa na uwezo. Akili imekaa vipi? Kwa nini singekuwa na sisi tukaoa wanawake 9 mpaka tuishie wanawake wanne kama Mtume Muhammad alivyofanya?
Sawa, swali la kwanza wacha tulijibu hilo. Sheikh anauliza swali mashekhe kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alivyosoma na anavyojua alioa wanawake 9, na sisi kwa mujibu wa mafundisho Muislamu yoyote anaweza anaruhusiwa kuoa wake wanne, sawa. Kwa nini na sisi tusingeongezewa tukafika 9 au 8 au ngapi, si ndio? Kwa nini sisi tuweko wanne tu? Ndani ya Uislamu kuna majambo ni khususiyati nabii, ni mambo maalumu kwa ajili ya mtume, maalumu kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtume hakuoa wake 9, mtume ameoa wake 11. Hawa 9 ni wakati anakufa ameacha hai 9. Imeeleka uzuri hapo? Mtume jumla ya wake zake ni 11. Wale 9 wakati yeye anaondoka duniani kawaacha hai na waweze kukaa eda wangapi? 9. Lakini wale wawili walishatangulia mbele ya haki, akiwepo Bibi Khadija aliyemzalia watoto 6. Maria al-Qibtiyya Masri huyu. Maria al-Qibtiyya ni Misri. Ndio maana wa Misri, kila Misri ukimuuliza yeye ni Muhammad. Kila Misri ukimuuliza yeye Fatuma au Aisha. Kwanza anaanza na Muhammad, kisha ndio anafuata Mursalina. Yaani ana majina mawili mawili ya kwake. Muhammad, Mursalina, Uthman.
Muhammad Saidi Bakari, yani hivyo Wamisri wote kila mtu ni Muhammad. Kwa nini? Anasema huyu shemeji yetu, tunamwenzi shemeji. Imeeleweka uzuri hapo? Ndio maana unaona kina Mo wako wengi sana Misri. Muhammad Muhammad wengi sana. Umeelewa uzuri hapo? Maria al-Qibtiyya huyu amemzaa mtoto anaitwa Ibrahim. Wale watoto wengine sita ni wa Bibi Khadija. Umeelewa uzuri hapo? Kwa hiyo sisi Qur'ani imekuja kabisa rasmi. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Mkichelea kutokuwa waadilifu, sawa, maana yake wewe hutokuwa mwadilifu, baki na mmoja, si ndio? Una nguvu za kushughulika na wawili, baki na mmoja, utaleta tabu. Sawa, usiseme mimi mwanaume bwana naoa wanne, utasababisha wakafanya majambo nje ya ndoa, wewe huwawezi. Sawa, sababu swala la ndoa sio kula tu, ushughulike kikweli kweli ili watulie. Sasa kama ushughuliki wale wanaweza wakatoka nje ya mstari. Sasa imeeleweka uzuri hapo? Ndio mara mnajikuta sasa mnajipiga mapawa tu, unajipiga mapawa, unajipiga mapawa, unajiua. Kula vyakula vya kula tende, maziwa, si ndio? Masupu ya pweza mnajipiga, wakati mwingine mnajiua tu. Imeeleweka uzuri hapo? Tafuta vyakula. Umeona hiyo? Lakini haya mapawa unaenda kulazimisha mishipa ifanye kazi ambayo si yake. Baada ya miaka 10 chali. Mwisho wa siku unafanyaje? Tuko darasani, unaenda kuwekea mkono tu. Hauna kazi inaendelea tena. Hamna shughuli. Imeeleka swala la kwanza. La pili,
Salamu ya pili ni kwamba katika kufundishwa kwangu nilifundishwa kwamba katika moja kati ya vitu ambavyo vinatengua udhu, ukiwa umeshika udhu ukala nyama ya ngamia inatengua udhu. Sasa hapo sijaelewa ni kwa nini ngamia au ngamia.
Hiyo ilikuwa ni eneo maalumu na ikaja ikaondolewa kipindi hicho, kwamba ukila nyama ya ngamia unabidi ukachukue udhu tena, kwa maana kwamba inasababisha wewe kufanya pancha kila saa. Sawa, lakini baadaye hiyo ilifutwa hiyo hadithi. Mtume aliondoa tena, akasema na ilikuwa ni wako vitani. Wako vitani, wanatakiwa wakae na udhu, wanapigana na udhu ili washinde. Sasa wewe unakula hiyo tena unaharibu watu, unaondoa ile itisamu ya udhu, si ndio? Na jeshi. Sawa jamaa. Naam, mwingine. Wa alaikum salaam mufti.
Mimi kwenye mirathi kidogo, mambo ya mirathi.
Mirathi.
Kwa hiyo kwamba nilisikia kipindi hapa kwamba upate na mzazi wako labda mwenye gari, afu ghafla ikatokea accident, mzazi hapo pale huwezi kurithi. Je, kuna hukuma gani mzazi hapo?
Sheikh anaulizia mirathi, anasema wewe imeweza kuwa unasafiri na mzazi wako ikatokea accident, sawa, akafa, wewe ukabaki hai, amesikia kwamba huwezi kurithi kwa sababu wewe labda ndio sababu ya kifo cha hapo. Pana majambo ya kuangaliwa, kuna kitu kinatakiwa kiangaliwe. Wewe kwanza unatakiwa una hofu na nani? Na Allah. Ajali ile umesababisha wewe au ajali imesababishwa na dereva wa upande wa pili? Ndio maana anakuwa kama ajali ile umeisababisha wewe makusudi, maana yake ili baba yako afe, huwezi kurithi. Umeelewa uzuri hapo? Umemuua, huwezi kurithi. Lakini kama ajali imetokea, mfano tairi imetoka, na mimi ndio dereva namuendesha babangu, tairi imechomoka, gari sasa ni hivi, si ndio?
Ikatokea akafa, ni mimi? Hapana. Umeelewa uzuri hapo? Hapo pana mazingira lazima yaangaliwe ili Uislamu ujiridhishe wewe nani aliosababisha hichi kifo. Sawa? Na inawezekana mfano wewe ndio unaendesha kweli gari, lakini akatoka yeye sasa, akafungua mlango akatoka, gari ikatoka nyuma ikamkanyaga, utakuwa umemuua wewe au yeye kajiua? Yeye kajiua. Umeeleweka uzuri hapo? Mazingira hapo lazima, yaani unajua Uislamu, alhamdulillah, Uislamu ni kitu kimoja kizuri sana, hakitoi hukumu bila ya kujiridhisha. Lazima ujiridhishe na yale majambo yote, alafu ndio hukumu inapita. Mtu anaweza akasingizia. Alikuja mdada mmoja, mbinti kwa Sayyidina Ali radhiallahu anhu, analia analia kweli kweli. Vipi wewe? Kaambia, ya Amir al-Mu'minin, wewe kiongozi wa Uislamu, kuna kijana mtaani huko amenifanyia majambo yasiyofaa, amenizini kwa nguvu, amenizini. Yuko wapi? Akaenda akatafuta kijana akaletwa. Umeelewa? Akamwambia ushahidi wako ni nini? Kitambaa hichi hapa. Kitambaa kimeroa tepe tepe. Saidina Ali alikuwa ni fatwini, ana akili nyingi sana. Akamwangalia yule dada akaona, we Muhamedi, hebu lete moto hapo. Ukaleta moto, ukakongwa pale, lete sufuria, ikawekwa sufuria, weka na maji, ikawekwa sufuria maji, ikachemka ile. Akachukua kile kitambaa akatumbukiza kwenye ile sufuria. Ghafla inajitenga yai, yai limekaa juu, kitambaa kimeenda chini, yai limekuja juu. Akamwambia binti, sema ukweli, sema ukweli, hili mbona ni yai? Kitambaa kikatoka kisafi, yai limebaki kwenye nini? Umeelewa uzuri hapo? Kumbe alichofanya sawa. Akaulizwa, umefanya nini? Akaambia yule kijana, miaka yote namtaka mimi, namtaka, njia zote nimetumia, lakini hanitaki. Sasa umefanya nini? Akaambia nimepaka ute wa yai, kagonga gonga mayai akapaka kwenye kile kitambaa. Yai si ute wake si unafanana na lile jambo letu? Umeelewa uzuri hapo? Akaambia ndio hivyo eh. Akabidi apigwe fimbo kwa sababu ya kusema nini? Uongo. Amekwenda anataka kumpa mtu mahakama imhukumu, kumbe jambo hilo ni la uongo. Kama asingefanya hivi, maana yake huyu alikuwa anahukumiwa fimbo za kuzini. Imeeleweka uzuri hapo? Mungu atunusuru na hali hiyo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine yani lazima Uislamu ujiridhishe ili jambo liweze kufanyaje? Liweze kuhukumiwa. Naam, swali la mwisho.
Hii kitu muhimu sana na watu wengi wanaishi kwamba kuna watu wamezaa nje ya ndoa, alafu baadaye yule mwanamke aliozaa naye pia baadaye labda akakuja akafanya ndoa, wakati wanamlea kijana yule, ishajulikana kwamba huyu si mwanao kisheria. Sasa itakuwaje hapa namna ya kumwacha huyu mtoto au yaani atahudumiwa na nani ikiwa kama huyu si mwanao?
Bado sijakuelewa unachokusudia.
Yaani kwamba umeishi na mwanamke alafu ukazaa naye, baada ya kuzaa naye labda mkafunga ndoa, baadaye kaja mkajijua mkafunga ndoa, wakati mnalea yule mtoto hadi fika ile ya kusema kwamba huyu kwa sheria ya dini sio mwanao, inakuwaje huyu mtoto utaendelea kumlea au kumkataa?
Umeishi na mwanamke Nimekuelewa. Sheikh anauliza, anasema hivi, ikatokea mtu, mimi naliuliza kwa sura hiyo, Ikatokea mtu akawa anaishi na mwanamke, mwisho wa siku wakazaa, na aliozaliwa labda mtoto wa kike, umeelewa, ama wa kiume. Sasa wakaishiishi, baada ya bwana tufunge ndoa tulee mtoto wetu huyu, wakafunga ndoa. Je, sasa huyu mtoto ataendelea kuwa ni mtoto wa zinaa na mimi naweza kumkataa? Muona nafanyaje? Imeeleweka uzuri hapo? Kwanza huwezi kumkataa, huwezi kumkataa kwa sababu damu yako hiyo. Hiyo ni damu yako isiyo halali, inabaki hivyo hivyo, ni ushahidi mbele ya Mungu. Umeelewa? Ataendelea kubaki ni mtoto wa zinaa tu, na sheria inasema ndoa yenu mlofunga itakuwa imezuia, kwa sababu mmezuia zinaa. Sasa mmezuia zinaa. Kuna watu wanasema huwezi kumuoa mtu ambaye umezini naye, akaolewa na nani sasa? Mitaani huko zipo hivyo vitu, si ndio? Kwamba yule ulikuwa unatembea naye, yule usimuoe bwana, akaolewa na nani? Na usipomuoa kwa sababu mshaonjana, mnajuana, si ndio? Utamu wake na uchungu wake mtakuja kurudia tu siku moja. Oa kabisa, uzuie nini ile zinaa. Si naeleweka vizuri hapo? Huyu mtoto ataendelea kubaki ni mtoto wa zinaa. Sheria inasema ikiwa ni mtoto wa kike inaruhusu wewe kumuoa. Unalikubali hilo? Maana yake unaenda kumuoa mwanao. Sasa kama hilo ni gumu, basi wala taqrabu zina, msikurubie zinaa kama huo unaona ni haiwezekani. Alafu huyo wewe umekosa haki zote kwa huyu mtoto, huna haki hata moja kwa huyu mtoto, lakini sheria inakulazimisha umsomeshe, umlee mpaka aje aolewe. Dhima inabaki kwako. Usipomsomesha madhambi, umeelewa, utakuwa unaandikiwa. Umemleta mtoto duniani alafu humsimamii. Mwanamke analaaniwa kumpotezea mtoto ukoo. Mungu anaendelea kumlaani yule mwanamke, amempotezea ukoo. Huyu anakuwa na ukoo wa nani? Ndio maana wanakuja pahala wanampeleka kwa mjomba. Mjomba husiki. Mjomba anahusikaje na jambo la dada kule? Yaani dada akafanya majambo yake afu mtoto aje kwa mjomba. Na wenyewe wataona kabisa huyu bwana ataozeshwa na mjomba. Anaingiaje mjomba? Yaani dada akafanya majambo ya kijinga kule afu mjomba uje usimame. Wewe na wewe mjomba lazima ujiangalie kwa sababu hauko vizuri wewe mjomba. Huyu ni mtoto wa nje ya ndoa. Ataozeshwa ndoa huyu na kadhi aliyoteuliwa na mamlaka ya kidini, ndio atakwenda kumwozesha. Kadhi yupo hayupo, shekhe atakayekwenda kuozesha ndio kadhi wake na ndio wali wake. Hakuna mwenye familia hata huyu anaweza akahusika na huyu mtoto. Uwali wake unaenda, umeelewa, kwa kadhi moja kwa moja, kwa sababu hana hana wali, wehe hana ukoo. Huyu ni mtoto wa zinaa. Inaeleweka vizuri hapo? Lakini kwa upande mwingine, wewe uliomleta duniani umejiwekea ushahidi mbele ya Mungu kwamba mimi nilimleta mtoto duniani kwa njia isiyo mbele kule mtaenda kumalizana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie na anatunusuru na majambo hayo. Hali ni mbaya, ndoa hizo ni nyingi kweli kweli. Sogea kidogo, sisikie hata moja, uko mbali sana. Umeanza kutembea na mwanamke lakini kumbe ana ujauzito.
Kama umepiga vipimo sio yako, ni ya mtu mwingine, si ndio? Inawezekana ukawa wewe umekuja kudandia gari kwa nyuma, umeelewa? Gari kabla haijachanganya, wewe umedandia kwa nyuma bila kujua, alafu ushukua unataka kuingia ndani, sasa hapaingiliki ndani, kumejaa. Umeelewa? Unabaki hapo hapo unaning'inia tu mpaka utakapofika. Kwa hiyo lazima kujiridhisha, na si vizuri Uislamu ukaanza kutembea na mwanamke kisha ndo baadaye mnafunga ndoa. Sawa? Ikitokea umeteleza, basi funga ndoa kabisa. Gharama unazotumia ni nyingi kuliko gharama za ndani ya ndoa. Umeelewa? Kwanza utagharimikia sana, na wale wanavimba hivi. Sasa amekuteka, yeye ndo anavimba sasa, anataka chipsi, anataka nini, anataka, umeona vikorokoro kibao. Sawa? Kwa hiyo Sheikh Saidi bwana, Allah atunusuru. Huyu atakuwa kama wewe ulianza naye, itakuwa ni mimba ni ya kwako, na mtoto akizaliwa ni wa zinaa. Kama umemkuta na mimba, mtoto yule ni wa zinaa huku alikoichukua, lakini umeamua kuibeba, lea. Utalazimika kulea, kwa sababu henda huyu umeenda kumkatisha na mtu wake, umemkatisha na mtu wake, wewe lazima ulazimike sasa kubeba mzigo. Imeeleka uzuri hapo. Na ndoa ikitaka kufungwa, ndoa inafungwa. Kuna watu wanasema mwanamke ana mjamzito, hatuwezi kufunga ndoa. Ha, ujinga huu. Usifunge ndoa kwa sababu gani? Mbona mnaendelea kuzini? Si ndio? Mbona mnaendelea kuzini na wakati hamtaki kufunga ndoa? Mwanamke akiwa na ndoa, ndoa eti ndoa haifungwi. Nani anasema maneno haya? Mtaani huko utakuta mengi. Shekhe, ndio maana jana tulisema hapa kwamba kuna vitu vina wenyewe na kuna vitu havina wenyewe. Ndio kama hii. Uislamu umefika pahala hauna mwenyewe. Yaani mtu anatoa fatwa mwenyewe, anaozesha mwenyewe. Shekhe, hii ni taaluma. Hii ni taaluma, kasome. Usianze kutoa fatwa mtaani wakati taaluma hiyo wewe una. Nafikiri baada ya kusema hayo tumalizie hapo.
Swali langu la mwisho ni kwamba nimesikia aya nyingi sana katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anatumia hiyo imekaaje?
Aya nyingi amesikia kwamba Allah anatumia uwingi, Rabbana atina fi dunya hasana, si ndio? Kwamba sisi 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 ni wingi huo, sio? Kwa nini asiseme yeye kama yeye? Mfano, amekuja Imamu Walid bin Sheikh Al-Hadi Omar Kawambwa, si ndio? Kwenye mkutano wetu ametajwa yeye tu, lakini kumbe amekuja na kundi la watu. Anatajwa yule mkubwa, sawa, kwa kujumuisha watu wote kwamba sisi tumekuja, lakini kwa Mwenyezi Mungu kujisema yeye sisi ni haki yake, sawa, ni haki. Wewe fikiria hivyo vitu vyote vilivyomo duniani kafanya yeye, kwa nini asiseme sisi? Vitu vyote vilivyomo kwenye, kuna vitu viko hapa hapa angani hapa hatujai kuviona na hatutowahi kuviona, ujalali wake ule, kwa nini asiseme sisi? Umeelewa? Wakati wewe ukiwa peke yako tu unatumia hivyo hivyo. Eh bana, sisi tumekubaliana, sisi tumekubaliana hii ndoa tutakuozesha wewe na nani? Wakati mwenye ndoa ni wewe. Umeelewa uzuri hapo? Yaani wewe si kwamba mtoto anataka aolewe, wewe unasema sisi, mama yake mshaachana naye na alishafariki, sisi natokana hapa. Ni ndio culture ya binadamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu kusema sisi, yeye ndio fahari yake. Imeeleweka uzuri hapo? Yeye ndio fahari yake, kwa sababu la mwisho tena huko
Mimi nipo kwenye swala la udhu.
udhu.
Mimi mfano natoka nyumbani na kuja msikitini kuswali, lakini kushika udhu sijui.
Pale nashika tu maji, naangalia tu wenzangu wanavyofanya na mimi nafanya hivyo hivyo. Nikaingia kwenye kuswali, nikaswali. Swala yangu pale vipi ikoje?
Sheikh anauliza, nafikiri tumemsikia kwamba mimi natoka nyumbani kuja kuswali, lakini sijui namna ya kuchukua udhu, ile naangalia watu wanavyonawa na mimi nanawa na unga. Maana yake kama kwenye swala, kwenye udhu hujui kule, hata kwenye swala utakwenda kufanya hivyo hivyo, sababu hujui chochote. Sheria inasemaje? Sheria inasema kwanza hakuna swala wala hakuna udhu. Ili uwe udhu, utaratibu ufuatwe. Ili iwe swala, utaratibu ufuatwe. Ili uwe udhu, utaratibu wa udhu namna gani? Wakati unashika udhu utie nia sawa ya kushika udhu. Na nia ya kushika udhu ni maji kuyaweka mkononi na kuweka usoni. Usiweke kwenye mkono hapa. Hapa hakuna udhu hapa. Hapa udhu bado hujaanza. Hapa unaondoa uchafu. Udhu unaanzia usoni. Hapa ndo unapotia nia na waitu taharata lisalati hapa. Umeelewa uzuri hapa? Huku hata kama hukusema chochote, inaangaliwa ya uso kwanza. Maji yale usoni ndio nia unatakiwa uiweke pale. Umeelewa? Na ukitoka kule huku kwenye swala vile vile. Ah, si nimetoka nyumbani bwana mimi Allahu Akbar. Hakuna swala. Lazima na kwenyewe ufanye utaratibu. Ili ifanyaje? Anasemaje kwenye sheria kwamba ile takbiratul ihrami antaka halatal qiyam, iletwe ile isomwe ile ilhali umesimama wima, sio unatembea. Kuna watu wananuia wanatembea, umeelewa? Kuna watu wananuia huku wanatembea. Uwe umesimama umetulizana. Hapa ndo unaposema usalli faradhu salati dhuhuri kadha wa kadha, si ndio? Allahu akbar, ndio swala yako itaswi. Usipofanya hivi hamna swala, utakuwa unaingia na kutoka. Tulisema kule mwisho, sasa lishafika la tano. Naam. Salam.
Nilikuwa nauliza kwamba kuhusiana mwezi wa Ramadhani kuanzia 10 ya mpaka 100 mpaka 10 ya msamaha hakuna rehma ile mpaka ya watu huru na moto Mungu anawasamehe waja wake, alafu anawapeleka janna, si ndio? Sasa kwa wale watu ambao wamewafanyia dhuluma sasa wenzao, kufanyia mtu dhuluma, labda ukimdhulumu au kumsengenya, vipi utakuwa lipo yale ambao umefanyia dhuluma?
Kwanza Mungu akituacha huru na moto hatuendi janna. Ili tuende janna mpaka tufe. Hapa tunakuwa tumesemehewa tu madhambi yetu na nini na nini. Sawa? Kwa mwaka huu tunakuwa hatuna madhambi. Tunaenda kuchuma mengine huko sasa. Kama itatokea umekufa ndio janna, lakini ukiwa unaendelea na maisha utaenda kuchuma mengine huko mbele huko. Na hao wanaosamehewa makosa mpaka waseme. Kuna watu hawasemi wasamehewe, kuna watu hawasemi waombe wapewe pepo, wao wamekaa tu. Sasa watapewa pepo namna gani? Anayepewa pepo kwa sharti ya Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani, lakini falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Hiyo ni aya sawa, kwamba wakikuuliza waja wangu Mtume Muhammadi, waambie mimi niko karibu, tena najibu maombi ya aliyeomba. Ama hujaomba hamna kitu. Sharti ndio hiyo, mpaka uombe, hebu nipe hiki nisamehe bwana mkubwa. Umeelewa uzuri hapo? Kama hujasema hauwezi kupata kitu, hautopata rahma, hautopata maghfira, wala hautopata hiyo itqu minan nar, hutopata. Tumeelewana uzuri hapo? Humu tulimo humu tulipo, yani huyu alichokisema ndio atakachofanyiwa. Ni sawa sawa tumeenda kwa tajiri kwenda kuomba hela, tuko kama 10 hivi, tunaingia moja moja.
Huyu atakaposema bwana mimi shida yangu 500 tu, atapewa ile 500. Umeelewa? Atakayeingia akasema bwana mimi 10,000, atapewa 10,000. Atakaye kwenda kuingia akasema bwana mimi bwana na shida bilioni hizi 2, na yule bwana ana uwezo wa kuzitoa, akampa, si ndio? Tumekuwa sawa? Hatuko sawa. Huyu amepata utajiri bilioni 2, huyu anaenda kunywa maji ya 500 yake, kesi imeisha.
Biashara anaweza kajuta wa 500.
Si ndio nakwambia? Ndio hivyo. Sasa kuna wanaoomba pepo, kuna wanaoomba si nini. Ndio hivyo bwana, sawa na maombi yetu hayatofanana. Hayatofanana. Na wengine ndio hawa hawaombi, wenyewe wameamua kunyamaza. Umeelewa uzuri hapo? Lakini aliyodhulumiwa yeye anafanyaje? Aliyedhulumiwa hapa sio hapa duniani, haki itakwenda kutendeke kwa Allah. Shakufa tukifufuliwa, ule ndio ana haki ya vile tulivyodhulumiana, vile tulivyotendeana huko. Lakini hapa duniani na uwezi kumfanya kitu. Mtu ameamua kukudhulumu, umempeleka mahakamani, anahonga tu, unafanyaje? Wewe unaamua kunyamaza tu bwana, namwachia Mwenyezi Mungu, tutaenda kuyamaliza mbele huko. Rabbana anfa'na bima 'allamtana abi alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqina wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi karama warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama na'dha bil khairi wa nuqfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shun wa aqirra birridha minka aluyun waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun waghfir istur anta akram man satar